Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema mlipuko wa maradhi ya surua ni tatizo la ulimwengu wote, bali kinachohitajika ni taarifa sahihi, uelewa na tahadhari kwa kila upande. Mheshimiwa Othman amesema hayo akizungumza na uongozi wa Wizara ya Afya Zanzibar huko Vuga mjini Unguja baada ya kukamilisha ziara yake maalum katika hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja, akikagua maendeleo ya juhudi ya kukabiliana na tatizo la surua lililoibuka kwa kasi hivi karibuni ndani na nje ya nchi. Amesema kuwa kimantiki kasi ya maambukizo ya surua hapa visiwani inaonekana ni kubwa kwa kuzingatia uhaba wa rasilimali na maandalizi duni ya kukabiliana na janga hilo, bali si vyema kukuza taarifa za uwepo wa maradhi hayo kwa nia ya kuwatisha wageni na wanaopanga kutembelea Zanzibar.
Hizi taarifa za kuwa ugonjwa huu ziko takriban dunia nzima, yaani na bahati mbaya hazielezwi kama hivi ambavyo zipo, zinaelezwa really out of proportion. Kuna watu seriously kabisa wanasema vipi, nasikia hakujiki huko Zanzibar kwa sababu wanavyoelezwa wanatishwa kweli kweli. Na sisi tunakumbuka nadhani kwenye maradhi mengine au matukio mengine yote yanapotokea na kwa hivi hivi tunaelezwa. Kwa hivyo tukasema ni vizuri kama serikali pia tuje, maana hili si jambo la Wizara ya Afya peke yake wala la idara ya kinga, isipokuwa ni la kwetu sote, la kwetu Wizara ya Afya, la kwetu serikali, lakini la kwetu kama jamii ya Zanzibar vile vile.
Aidha, Mheshimiwa Othman amesisitiza umuhimu wa kujenga uelewa kwa wananchi na jamii kwa ujumla juu ya maambukizo hayo kwa kutumia mbinu mbalimbali zikiwemo za njia ya kisasa za mawasiliano, huku akipongeza juhudi zilizochukuliwa na waganga na wauguzi wa hospitali hiyo katika kukabiliana na mlipuko wa maradhi ya surua.
Moja katika silaha kubwa, urafiki mkubwa wa unapotokea mlipuko au maradhi ya namna hii ni communication. Yaani watu kufahamu exactly tatizo lenyewe likoje, na kinachohitajika kitu gani. Sasa pengine katika hili mimi niseme tu kwamba nadhani tunahitaji tuzidishe hii juhudi. Kwanza kuwaeleza watu kwamba lipo, lakini lipo kwa kiwango gani, na tatizo liliopo hasa la msingi lilosababisha ni kitu gani, lakini na zile juhudi ambazo serikali, wizara, idara mnataka kuchukua kwa ajili ya kukabiliana nalo, kwa sababu watu wakielewa inakuwa rahisi kupata mashirikiano yao. Ndio maana dunia nzima tunaona kwamba mlipuko mwenzake nyenzo kubwa ni communication.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya Dr. Salim Nasir Slim, pamoja na kushukuru hatua ya serikali ya Zanzibar, amegusia pia mtawanyiko wa kuenea kwa maradhi hayo kwa kuzitaja wilaya za Magharibi A na B Unguja kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo za kijiografia na uwezo wa kipato miongoni mwa wananchi na wakazi wake, huku akibainisha mkakati wa kampeni ya nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuwapatia chanjo watoto chini ya umri wa miaka 5 ifikapo Novemba 10 mwaka huu.
Tumeanza kuziona kesi Julai na zilipiki katika wilaya ya Magharibi A na Magharibi B, na hii wilaya hizi mara nyingi ndo mara nyingi zinakuwa epicenter ya maradhi ya mlipuko, na kuna sababu tofauti kuwepo social economic status ya watu wa sehemu hizi, education, majengo na sekta nyingine ambazo pengine wanakaa kwa karibu sana.
Naye daktari bingwa wa magonjwa ya watoto katika hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja Zanzibar, Bi Zubeda Mohamed Hussein, ameeleza uzito wa kukabiliana na mlipuko wa maradhi hayo hospitalini hapo, na zaidi kutokana na uhaba wa nyenzo, uchache wa vitanda vya kulaza wagonjwa na uelewa duni wa mazingira ya maambukizi yake ndani na nje ya wodi. Kwa mujibu wa takwimu za wizara hiyo, takriban watu 1315 wamepata maambukizi ya ugonjwa huo wa surua unaotibika na unaoambukizwa na virusi tangu uliporipuka hapa visiwani mnamo Julai mwaka huu. Ziara hiyo imeongozwa na Waziri wa Afya wa Zanzibar na naibu wake Mheshimiwa Nasr Ahmed Mazrui na Hassan Hamis Hafidh, wakurugenzi watendaji na baadhi ya madaktari bingwa kutoka hospitali ya Rufaa Mnazi Mmoja. Nikiripoti Abeid Khamis, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.